Ni kitu gani umewahi kufanya cha kijinga kwa ajili ya mapenzi? Bila jezi akaja akanichiti na mtu ambaye ana timu. Akubabeki. Cha kwanza kwanza umeenda kanisani brother? Bonyeza subscribe ndugu yangu. Ka. Kweli. Bonyeza ka subscribe. Eh, una support mwanangu. Tuna Bombo Club, what's up guys? What's up? Oya, ni siku nyingine tena, it's a blessing, it's Sunday today bwana. Leo ni siku ya ibada mwanangu, inabidi mkaombe, mkaombe na madhambi yenu. Oya, what's up guys? So boy Charity all the way from 255 Center City Domtown. Karibu leo tena kwenye Kijiwe cha Story na leo ni Jumapili. Leo bwana, cha kwanza kwanza umeenda kanisani brother? Dada umeenda kanisani? Umeenda kanisani kweli? Haya. Unidanganye mimi, unajidanganya mwenyewe. Kanisa, yani hapo unakaa hapo kwenu. Kanisa liko pembeni hapo, unasikia nyimbo za Injili. Hey, sijui nini nini nini, Bwana Bwana, hujaenda kanisani. Oh, nataka niende kanisa la wapi sijui huko, sijui wapi huko. Kanisa la kwenu hilo hapo, mtumishi yuko pale, hutaki. Ah, fresh. Fresh mwanangu. Yo bwana. Okay, forget about that man. Karibu bwana kwenye Kijiwe cha Story, na leo bwana kwenye Kijiwe cha Story tunaenda kulipitia swali fulani ambalo unaona lina trend sana kwenye mitandao mwanangu. Swali linasemaje? Swali linasema hivi: ni kitu gani umewahi kufanya cha kijinga kwa ajili ya mapenzi? Yaani kitu gani umewahi kufanya cha kijinga kabisa kwa ajili ya mapenzi? Yaani wewe umewahi kufanya hicho kitu, yaani ulifanya hicho kitu fulani ni cha kijinga kisa mapenzi, au sio? So nikapita pita nini nikaona comments za watu na kuna comments nyingine za marafiki wangu hapa hivi, nikapita nikasema bana nije na majibu kama 10 hivi leo kwenye Kijiwe cha Story, afu tuyachambue man. Wewe weka comment yako tu hapo bana, wewe unaonaje? Ni sahihi huyu jamaa alizingua, huyu jamaa alipatia, huyu jamaa vipi? So pipitie bana. Karibu hiki Kijiwe cha Story. Yeah, so jibu la kwanza nilopata bana kwa rafiki yangu. Rafiki yangu anasema hapa, majina sitotaji jamani. Kwa hiyo kama ukijihisi ni wewe ni wewe. Okay. So okay, kitu cha kwanza nilisema, anasema nilimfumania baby wangu na mpenzi mwingine. Akaniambia anafanya kazi ya upelelezi. Akaniambia anafanya kazi ya upelelezi. Nikamsamehe although alikuwa ni muongo. Kwa hiyo huyu jamaa alimfumania au mdada alimfumania mpenzi wake na jamaa mwingine akazania anafanya kazi ya upelelezi. Kweli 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 kabisa. Da mwanangu umetisha mwanangu. Yaani incident yako leo you suggest bro. Kwa hiyo upo unafanya kazi ya upelelezi ndugu yangu, au sio? Ah, haya mwanangu, fresh. Mimi nakuachia watu wa comment hapo chini. Huyu hapa pia anasemaje? Nilikuwa na bibi wangu. Nikamwambia aniuzie simu yangu ili aongezee pesa anunulie simu nyingine. Kweli? Yaani wewe ulikuwa na bibi wako ukampa simu aende akaiuze ili akuongezewe hela ukanunue simu nyingine. Kweli kabisa, kweli dadangu, kweli kabisa, unamwamini mtu kiasi hicho kweli? Ah, acha utani. Ehe, haya mtuendelee basi, tuendelee nasema ehe. Ikapita miezi 9. Ehe, ilipopita miezi 9 simu nyingine ilizaliwa, au sio? Simu nyingine ikazaliwa. Ah, haki ya Mungu. Aso anasema imepita miezi 9 kimya. Anasema kila nikimuuliza vipi ni ugomvi mkubwa. Da. Kweli. Yaani umempa simu tena unakuta hata umempa iPhone maskini. Kwa hiyo akaongezea la kununulia simu nyingine. Kabisa kabisa Januari hii. Ah, mwanangu haya. Ah, mambo. Ah, ni watu professional, mimi sijui anapitia wapi haya mambo. Okay, mtu wa tatu anasemaje? Niliacha kwenda kufanya pepa kwa ajili ya baby wangu na bado akanichiti mbwa yule. Au yule jamani mbwa kweli. Yaani ule acha mtihani uende ukatoke na huyo boyfriend wako au girlfriend wako na bado akaja akakuchiti. Ila mwenyewe zamani nilikuwa sipendi mitihani ya. Hapa kiasi fulani naweza nikakusupport, lakini kiasi fulani naona kama umezingua, lakini da. Kwa hiyo ukaacha mtihani mwanangu, wewe uende kwa baby wako au sio? Ah. Ah, haya mambo haya. Ah, nilimpenda mpaka nikawa kichaa. Wewe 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 wewe. Rosie, Rosie, ah shit, nilisema siwataji majina ya Rosie. Nilimpenda mpaka nikawa kichaa kwa ajili yake. Yaani akisema kitu mimi nafanya bila hata kuuliza, lakini bado akaniacha. Hapo kwanza kwenye kichapo unatupiga wewe, utakuwaje kichaa? Au kwenye essence ya mapenzi mimi sijaifikia jamani. Mpaka unao kichaa. Rose hata kutupiga wewe. Ah shit, nilisema sitaki kutaja watu majina yao. Sihitaji majina yao watu. Hiyo bahati mbaya Rosemary huyo anaitwa. Rose Karanga huko. Okay, yeah. Tuendelee bana. Namba 5 anasema steal stuff from home kama mchele, maharage, nikaenda geto kwake ili nionekane mke mwema. Kwa hiyo ulikuwa upo unaiba nyumbani vitu, uende kwa jamaa ukampikie uonekane mke mwema. Ah, oya mwanangu, kwanza big up man, umetisha sana mwanangu. Yaani ka brother hilo penzi, okay. So akaja akanicheat bado. Sasa kwa hiyo kupeleka mchele na kupeleka unga na kupeleka nini ndio ukaona tayari umesha take over. Ukaona ndio umeshinda, au sio? Ah, aha. Tuendelee, tuendelee. Anasema swali la sita, nilienda na baluni. Ulibeba baluni za nini? Au nimesoma vibaya? Nilienda na baluni kwake kwa ajili ya watu wengine. Nienda na baluni kwake hadi watu wengine wakaanza kusema huyu dem vipi? Yaani baluni ni mapulizo. Mapulizo ya nini? Au Valentine? Mbona sielewi hapa. Yaani ulienda na mapulizo. Wewe ulienda na mapulizo kwa demand ipi na mapulizo yako? Kwamba jamaa hata kucheat kwa sababu umeenda na mapulizo. Ah, bana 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 bana. Mapulizo? Ah, hapana. Ah ah. Blaza fresh bora umecheat. Hii cheat ya kwanza na approve. Bora umecheat. Sasa unaenda na mapulizo. Kwa hiyo unaenda na mapulizo unategemea kwamba nisikucheat? Ah bana wewe. Okay, namba 8 anasema nitaka nitoe figo kwa ajili yake. Maana alisema mama akasema mwe acha ujinga. Mama yako alikokoa, ungekuwa na figo moja sasa hivi. Mshukuru sana mama. Ungekuwa na figo moja sasa hivi mbwa wewe. Namshukuru sana mama yangu, maana sasa hivi ningekuwa na figo moja kwa DX. Kwa ungempa figo moja DX au sio? Ah, mambo yake ya Mungu ya mambo. Okay. Ah, comment ya 9. Nilianza kuvuta shisha kwa shisha shisha shisha. Hello. Nilianza kuvuta shisha na kunywa pombe kisa yule mwanaume ili awe na mimi tu na mimi nionekane vibe girl. Ah, okay. Kumbe ukiwa unavuta shisha na ukiwa unakunywa pombe ni vibe girl. Niko sijui mimi. Ila akanicheat na waiter. Sasa ujue hizi incident nyingine mimi nashindwa hata kuzikiwa hizi. Wewe mmetoka mmeenda club, si ndio? Umeenda kuvuta shisha, unakunywa pombe. Jamani anavuta shisha, unakunywa pombe. Wewe unategemea sikucheat kweli? Wewe ni nani? Wewe malaika? Ah, nikutaje jina? Nisema watu sitowataja jina. Okay, ya mwisho kabisa ya 10. Nilikuwa tayari kwa kila kitu. Yaani nikamnunulia jezi yangu. Nikamnunulia jezi boy wangu ya 35,000 mpya kabisa, lakini wapi bado akanicheat kwa demu ambaye hana hata Ulimnunulia kwa huyo jamaa jezi, si ndio? Ya 35,000. Timu gani sijui hiyo. Ili kwamba asikucheat. Akaja akakucheat na demu ambaye hana timu. Kwani sisi tunakwambia tunaangaliaga timu sisi dada? Wanaume kwani tunaangaliaga timu? Ah, wanaume kuna vitu fulani tunaangalia. Like, lakini umejitoa, hongera kwa kumnunulia jezi. Sio ina kuja kununulia hata jezi mwanangu. Umetisha sana mwanangu. Yaani umetisha. Ila hapo kwenye kuchitiwa na mtu ambaye ana timu. Ah, yo yo. Yeah, so hizi ni baadhi ya comment ambazo tumezipata bana kupitia hili hapa swali ambalo lilikuwa nasema kitu gani cha kijinga ambacho umewahi kufanya kwa ajili ya baby wako.
Hiki bwana ni Kijiwe cha Story, mimi ndo host wako Cherry Dizzy. Interview bado zinaendelea kuja jamani. Kama unahitaji interview niambie, tunakuja tunafanya interview, bonge la interview nini mic hapa sasa hivi tunazo ni mic za uhakika. So unasikia sauti yangu inavyo punch huko. Yeah man, tunatumia kamera. Hapa nimeamua kutumia simu lakini hapa tuna almost always use kamera. So it's a classic interview na nimezipost zote YouTube, so make sure unaenda pale, bonyeza subscribe ndugu yangu. Bonyeza ka subscribe. Una support mwanangu, tuna 700 sasa hivi, ukiongeza ongezea hapo ukifikisha hata 1K it's a blessing man. Win win 2025. Mimi ni host wako Cherry Dizzy na hiki ni Kijiwe cha Story. Peace out man. Nilimnunulia jezi akaja akanichiti na mtu ambaye ana timu. Akubabeki. Umetisha.